Niende niuze sehemu yangu ya shamba kidogo, alafu nikuje kama mfano ninunua hapa Nakuru. Hiyo ikoje?
Usifikirie sasa mapenzi ifanye uuze shamba ukuja Nairobi, akili yako ni mzuri. Unataka kazi ya 20,000.
20,000 kupanda hivi. Ni kama wanaova house free. Alafu transport.
Hello, ni Sentava, mambo vipi? We? Ni aje bana?
Ai, niko poa.
Uko poa? Leo hakuna mtu hapa yeyote mwenye anataka nini? Nataka uonge sasa na sauti. So guys mazee, niko hapa. So Kevo bado tuko na yeye hapa. Leo ameamua mazee tupige story. Akona Kevo amesema akona words anataka amwambie bana. Kevo amesema by the way uliniambia unataka turekodi hii episode, eh? Uko na maneno.
Shida nimekaa huku Nairobi nilikuinbox ile wakati tukang'ang'ana, lakini mrembo bado hakupatikana. Ndo lakini unajua kukaa kwa mtu si kitu mzuri.
Kukaa kwa mtu aje? Yaani John Cena, huyu jamaa bana anasema kukaa na sisi, wacha kusema kukaa na mtu. Wewe ni kama ndugu yangu bana. So tukikaa na wewe alafu unajua pia sisi hatutaki. Mazee, kama hujawatch clip za Kevo, ingia hapo chini, alafu don't forget to subscribe, eh? Finya hapo subscribe. Angalia clip za Kevo bana. Kevo alikuja kutoka Bungoma. Sisi tukaamua mazee asiende nyumbani tu hivyo, unaona? Lazima apate mtu juu alitoka Bungoma amekuja Nairobi, alini inbox mimi nikamwambia kuja. Sasa hawezi choma fare, amekuja Bungoma, ametoka Bungoma mpaka Nairobi, alafu akose kupata mtu because kila mtu tulikuwa naye kwa show baada anakataana waendani, unaona. Sasa sisi tukaamua badala achome fare na ana haraka ya kurudi, akaekae kidogo tumtafutie mtu. So Kevo,
Yes.
Umesema by the way ni leo asubuhi alikuwa anasema, umesema shida ni gani sasa?
Shida mrembo bado sijapata, na ndo leo hii nimetaka kuambia viewers, niwaambie ukweli.
Waambie haya, ambia viewers pale.
Nataka niwaambie,
Angalia pale waambie.
Nataka niwaambie kulingana na hii maisha ya kukaa kwa mtu, mimi mwenyewe internally sijafurahia. Ndo maanake nataka kama viewers wenye followers wenye wana follow hii episode yetu, angalau kama wako na content ya mrembo mahali, wa inbox wa ni SMS nayo, at least nikirudi home nitafurahia.
So wewe unataka upate mtu uende naye nyumbani?
Yeah.
Mbona unataka kutoka Nairobi ba? Ama kuna kitu maybe nyumbani inakungoja ama shida ni gani? Juu sisi personally bana, sisi tuliku welcome tukasema tukae na wewe mpaka siku mission yako. Mission ulitoka Bungoma ukuje Nairobi, upate mtu. Sisi ndio tulikuambia kuna mtu, ukakuja tukakuweka wasee, but bado ilikuwa inaenda tu amwendani. Sasa sisi tukaamua tukae na wewe. Sisi hatuna ubaya, sisi tunataka utoke huku kama umeaccomplish mission, umepata mtu. Sasa guys, waambie mtu, ambia hawa jamaa mtu mwenye juu sasa unajua wenye tumekuwa nao kwa show wanakuja, mwingine anasema oh hawaendani, mwingine anasema oh unaongea polepole, uko na uoga nini, unaona. Sasa ebu ambia pale msee mwenye ako pale nje, unataka mtu anakaaje ndio akikuja, ndio akikuja muelewane, ndio usione maybe uko na msukosuko kukaa Nairobi. Angalia pale waambie.
Sentava, jana nilipatana na mrembo fulani hapa Pipeline. Huyu mrembo nikamuitisha namba. Kumuitisha namba nikamwambia hebu nipee ya Safaricom. Akakataa kunipea ya Safaricom. Akanipea Airtel. Vile alinipea hiyo ya Airtel, mi sikuwa mbio sana kum SMS, nikakaa ikafika saa 3 hivi usiku.
Ilikuwa umesema jana?
Jana usiku nikamu SMS. So kwa hiyo masaa kum SMS, mrembo ananiambia hebu nitumie credit ya Airtel. Nikamwambia madam, hatufanyangi kazi hiyo Nairobi. Nimekaa huku sana na nimeona pia pesa zangu zinaisha, yenye nimebaki naye ni fair tu. Mrembo alinijibu mbaya, akaniambia we ni stingy, we rudi huko unakaa mwoga mwoga. Sasa nika give up, ndo maanake nikakuja leo kuwaelezea hii story yote.
So ndo maana umeamua jana ilikuwa saa ngapi?
Na niko na swali huko nyuma.
Ehe, uliza John Cena.
Anasema amekaa sana Nairobi.
Kwani
Sasa amekaa kwa wiki moja ndiye amekaa sana.
hii wiki moja unaona, yani unajua nashangaa maisha, kwani maisha ya Nairobi iko aje? Juu jamani, umekuja wiki moja unasema umekaa sana. Hii maisha, kwani maisha iko aje basi ambia watu, ama sisi ndio tuko wabaya?
Hapana, unajua Nairobi maisha yenyewe inakaa ngumu bana, juu kila kitu unanunua, yani everything lazima tu spend kwa mfuko. So ile pesa nilikuwa na save save kidogo, naona imebaki fair na sijui kama itatutosha wawili tukirudi sasa home.
So tuseme umespend, na hii pesa una spend wapi?
Unajua lazima mwanaume ukipita mahali lazima tu uburudike kiasi, vitu kama hiyo.
Yaani umekuja Nairobi unataka mrembo, eh? Sisi tukakwambia utulie, eh? Upate mrembo at least uende na yeye nyumbani kuliko uchome fare kukuja na uende bure. Unasema umeanza kuburudika.
Ah, unajua hata juzi ilikuwa hivi kutoka hapo.
Umekuja kuchukua mrembo ama umekuja kuburudika?
Ama umekuja, oh, jamaa ako na mission zake, eh?
Unajua juzi hapa nikiwa hapa Doni nilishuka kutoka Tao, nikachukua nduti boda boda. Nikamwambia anipeleke Doni Phase 8. Unajua alinikula do ngapi? Niliudhika na hiyo kitu bana.
Sasa tuseme ujana hatu kutoka wapi mpaka wapi 800?
Kutoka Doni. Doni huko juu nikamwambia anipeleke Phase 8 Doni.
Place ya mbao.
Place ambao bana, imagine jamaa ananikula 800. Niliudhika man.
John Cena huyu jamaa bana masaibu ni kama imeanza kumfuata Nairobi. Sasa tukusaidie aje? Ambia wase tukusaidie aje? Juu sasa unajua by the way sisi ni watu wakubwa, eh? Na huyu ndugu yangu ni mtu mkubwa. So akitoka yeye akienda maybe manjaro zake ni mgeni Nairobi. Wewe umekuja Nairobi mgeni, umeanza kuzurura.
Inabidi lazima uangalie my environment vile kuko. Huwezi kaa mahali pamoja stagnant.
Place moja stagnant.
Huwezi.
So acha turudi kwa Kenya imetuleta sasa, the main reason. Juu sasa huyu jamani kama masaibu imekuwa mingi. Jamaa alikuja Nairobi, anataka mrembo, amekuwa mwenyeji kwa wiki moja, ndio huyo ameanza kupata masaibu ya Nairobi. But by then Nairobi watu ni wazuri. Mbona unachomea watu wa Nairobi? Watu wa Nairobi ni wazuri bana. Wewe ulienda kupanda nduthi kutoka place ambao unapanda na umesema ni pesa ngapi?
800.
800. But ni kawaida bana, mjini tunaelewa usipokaa ridho lazima utanuna. Sasa wewe ndugu yangu, sasa tulikukaribisha tukasema tukae na wewe, but sasa wewe mwenyewe hizi siku kidogo umeanza unataka kujua ta, unajua unataka kujua ta. Na sisi ni watu wakubwa sasa hatuwezi, tumekuja Connect Show, tumekwambia utulie, tukutafutie mrembo, alafu pia unajua sasa sisi ni watu wakubwa hatuwezi anza ati oh, maybe kuangaliana uko wapi nini, wewe mwenyewe ndo wewe mwenyewe ndo unajilinda.
Unajilinda.
So guys maze, kumbe Kevo kwa hii muda ashapitia masaibu mpaka anataka kurudi nyumbani. Sasa unasema aje, unataka utarudi nyumbani na mtu ama masaibu ya Nairobi imekuchosha? Sasa hebu niambie, unaweza tulia kidogo wase wajitokeze. Juu unajua viewers maze, angalia kijana hapa, kama amekubamba sasa utangoja kidogo, kama wamekubamba uingie tukuconnect, ama masaibu ya Nairobi imesha kupata kidogo hii, umeenda umespend sijui place ambao 800, wewe ndio huyo umepatana tena na mrembo. Sasa sisi tulikuambia tukutafutie juu by the way watu tunapeananga wanakuanga wase legit, madems, yani ni dem amejielewa nini. Wewe umeenda kutafuta mtu mmekatiana, anakuomba tena mbao, ameanza kuomba credo na wewe mwenyewe hapo sasa tuseme hukutuma.
Ah, nimtumie ya nini bana?
Huwezi tuma.
Ah, siwezi tuma hapo zi.
Ni sawa bai, ulikaa mjanja. Hiyo sasa Nairobi nataka ujanja.
Ujana.
Tukae na sasa, hebu niambie sasa. Utangoja tukutafutie mtu ama masaibu ya Nairobi imekupitizia kidogo, unataka kurudi Bungoma bila mtu?
Ah, my friend, upande mwingine nitatulia kiasi juu leo ndo naambia my followers na my followers wenye wanafuatilia hii story, angalau pia na wao hata kama wana like hapo chini, wana comment, wanafanya vitu gani hapo chini pia, ama ule mrembo mwenye atapambika na mimi, lakini most nataka mrembo mwenye Ni comedian mwenye at least tukitoka naye kwa nyumba tunaenda, tukirudi tunarudi na yeye, hata even kama ni saa 5, saa 6 tunarudi, anajua tumetoka mahali fulani, unaona. Na si
Sasa wacha nikuulize, wacha nikatize kidogo. Unataka udem mwenye ni comedian? John Cena. Ehe. Jamaa anataka dem, guys. Huyu ndugu yangu anataka dem mwenye ni comedian. Wakitoka asubuhi wanarudi pamoja. Ya, sasa kwani comedian na kutoka asubuhi wakirudi pamoja, usiku ni saa ngapi, inaingiliana wapi?
Yani ule mrembo mwenye akai pali pamoja, angalau unajua sisi si ule mrembo kufuatilia simu na chati na nani, vitu kama hiyo.
Sasa macomedian hawakuangi hivyo.
Hivyo.
Macomedian hawaangaliangi vitu.
Ah, waangaliangi simu story na hiyo, wanajua tu hapa ni kutafuta at least unga ya jioni.
Guy, mbona Kevo unanikoroga mpaka unanipoteza. Ati comedian, eh? Unasema comedian hawaangaliangi mambo na nini mtu sasa which means comedian, eh? Unataka comedian ule akikuona ukichat anajua unatafuta unga.
Huyo huyo angalau at least huyo ako na content kuhusu hawa watu.
John Cena, unaelewa guys? Guys, are you getting this guy? Bana mimi sasa sielewi, eh? Mnapata point kweli juu sasa anasema anataka mtu comedian. Comedian alafu ati comedian hawaangaliangi simu, wanajua ukichat unatafuta unga, alafu tena amerudi, bana umenikoroga mpaka hata sielewi. Yaani umenikoroga kabisa.
Si hapa story inaeleweka man.
Ni mimi sielewi.
Ni kama ama pia uko mbio.
Niko mbio.
Alafu
So, umesema unataka comedian.
Yeah.
Haya, ni nyingine?
Ah, hiyo tu.
So wewe unataka tu comedian.
Yeah.
Guys, eh? Kevo amepitia masaibu kidogo Nairobi. Anasema anataka comedian sasa.
Sasa anataka comedian sasa. Akiboeka anamchekesha.
Akiboeka anamchekesha. Sasa by the way tulikuwa na idea, tulikuwa tumebonga na John Cena.
Yeah.
Tulikuwa na idea. Tuone kama utakubali ama utakataa. Bungoma unafanyanga maybe uko na shughuli, maybe kazi, ama unafanyanga nini Bungoma nyumbani?
Bungoma specifically ni kazi tu ya mtaani ya hapa na pala.
Mjengo mjengo hivi.
Ya.
So ni Bungoma unafanya kazi za tuseme tu.
Bungoma mjengo haipatikani sana, ni kazi tu ya jembe. Kitu kama hiyo man.
Wewe unalima?
So unapiga chembe sana.
Yeah. Miwa kupalilia.
So
Unapigiwa simu. So guys, maze, subscribe, subscribe.
ama ni mrembo.
Ama ni ule demu wako unasema nini? Ama huyo mwenye alikuomba credo? Ni huyo?
Hapa sijamwangalia sana, naona ni new number hapa.
Au ni new number? So guys, subscribe, finya subscribe. So ndio tulikuwa tuko na suggestion, yani tulikuwa na ka proposal, tulikuwa tunataka tukuambie ka idea. Umesema Bungoma ufanye kitu yoyote, yani as in mambo na kazi, si ndio?
Hustling mtaani tu.
Unafanya hustling mtaani. What about, eh? Tukikutafutia kazi Nairobi?
Hiyo kazi sikatai, but ikuwe almost na ianzie 20K kuendelea juu naona hii uchumi si mzuri bana.
Bro, uko serious na life? Yaani sisi tunataka yani hata ushatoa condition guy. Yaani unatoa condition hata hatujaongea about nini. Sisi tulikuwa tunataka kukusaidia sasa tuone tukikutafutia kazi utakaa na juu unataka ama unataka kurudi Bungoma, wewe ndio useme sasa.
Anataka kazi ya 20K kuendelea.
Kazi pia ikipatikana nitafurahia, pia nitajoin na hiyo kazi, lakini sasa unajua Nairobi vile nimesunguka sunguka nasikia fununu, huwezi pata nyumba ya 4K,
Huwezi pata nyumba ya 4K Nairobi.
hata 25 huwezi pata. Sasa unaona hiyo 20K unachukua 4K unaweka kwa nyumba, unabaki na 16. Hiyo 16 unahasolia kidogo, hivyo hivyo na maisha inaendelea.
Sasa wewe guys, una follow rumors za watu ati oh, Nairobi maisha Nairobi si ngumu vile.
Wewe ndio mkuu.
Wewe ndo mgumu. Eh? Nairobi ukijipanga vizuri guys, eh? Ukijipanga vizuri ujue kitu ilikuleta Nairobi. Maisha haiwezi kuwa ngumu. Ukipata ka hustle kidogo uchape, ujue nyumba umelipa, majukumu pia nini. Maisha ni watu tu wanakuanga na kila pahali. By the way, kila pahali Maisha ni ngumu, unaona, si Nairobi pekee.
Eh.
Hata nyumbani, eh? Watu wako nyumbani, watu wako Nairobi. Guys, comment hapo uniambie kama uko nyumbani. Maisha ni rahisi kweli? Eh?
Ai, maisha ya nyumbani rahisi bana. Kitu ya kwanza ulipe nyumba. Mboga unaenda kwa shamba unachuna chuna hapo.
Hiyo mboga imejieka kwa shamba. Inajieka kwa shamba.
Huwezi nunua kila siku man. Eh.
Hiyo mboga si unaenda unaipanda.
Kai, we director acha kuvunja kamera.
Huwezi nunua kila siku.
Please, please, please don't break the camera. Hmm? We unasema guy, sasa wewe Kevo.
Niambie wanangu.
We? Unasema maisha
Ambia wanangu.
yaani sisi tunataka kusaidia. Unataka kazi ya 20,000
20,000 kupanda hivi. Ah,
Hata 19K hutaki.
na chini ya 20,000.
isipite isikue chini ya 20,000.
Ikiwa 19,000
Hiyo wanipee 18. Hiyo inaeleweka kiasi.
kuliko 19.
Yaani bwana bro, sisi tunataka kuoffer any job, usirudi Nairobi, nini, usirudi ushago Bungoma.
Usirudi ushago.
Juu umesema unajua angekuwa uko maybe na kazi umejisimamia Bungoma ama unafanya kitu fulani, unaona? Hapo tungesema ah, huyu jamaa wacha tufanye hivi, kama uko na kazi maybe unafanya, uende tukutafutie tu mrembo uende.
Eh.
Sasa sisi tumeamua bana, tumefikiria tukasema huyu jamaa amepitia, tumtafutie hata kazi, ukae huku Nairobi uhustle.
Tumtafutie kazi.
Eh? Kama wasee wengine uhustle. We umeshatoa masharti unataka kazi ya 18,000 kwenda juu, kama sio hiyo.
Sasa Sentava juzi mrembo mwingine ananiitisha keki bwana. Ati anataka ya 1100. Na mimi mwenyewe hiyo story ya keki hata sielewi mambo ananiambia.
Anaitwa nani? Mtaja jina moja.
Alikwambia anaitwa nani?
Anaitwa Masi, sijui somebody, sijui Njoki, kitu kama hiyo.
Masi June.
Mlipatana wapi?
Ah, on the way to rush hour.
Guy bro. Rasha, yani we hizi siku kadhaa umekaa Nairobi. Ndio maana huyu jamaa, unajua huyu jamaa hapatikanangi bana.
Ashajua rasha.
Ushajua Rasha, yani wewe umefika Nairobi umekuwa mwenyeji hata kuliko sisi bana.
Hey, rush hour bana. Sasa hey bana, nikajipata
Sasa umesema aje about mambo na kazi?
job ikiwa 18 and above. Hiyo ni alternative 18.
18 and above. Yaani wewe sasa haya kitu ingine maybe about job
Accommodation kama pia itakuwa
accommodation. Ehe, ingine. Juu tunaelewa, eh?
as in kama wanaoffer house free, alafu transport.
Kwa hiyo 20K na hiyo ni yako kando.
John Cena. Walai. Huyu jamaa bwana uko serious na life. Yaani mtu amesema anataka ku offer job iko pahali maybe ushatoa condition unataka 20K kwenda juu, upewe nyumba na upewe transport hii Nairobi.
Hiyo kile tunakusaidia.
Na umetoka na sisi tumeamua tu yani tume offer because tunataki maybe juu wewe ni msempoa, tunataka ukae Nairobi ujue maisha ya Nairobi venye. Juu unajua sisi kwa show in case kama msee amekuja tunakupea mrembo na kama maybe tuko ideas, unajua saa hizi ni kusaidiana na maisha, unaona. Sasa sisi tunakupea idea, wewe umeshatupea conditions.
Sasa Sentava au mrembo mtanipea ndio sikatai. Lakini atakuwa under rules yenu ama yangu.
Si mrembo sisi by the mkipendana, mkitoka hapa hata watu wenye tumekuwa nao kwa show, mkienda nyinyi endeni anytime maybe mfikirie bana ndoa imekuwa mzuri, hata mpige simu mtuambie sasa mtunaisha mazee tuko sawa, hata tukuje tumgotea ama nini. But kama hiyo inakuanga personal, kama mkienda, kama mmeelewana, mkienda mnaenda hivyo.
Alafu kuna warranty
Warranty ya nini?
ya huu mrembo wenu.
Sasa azini aje aje aje.
Si ni kama simu tu ukinunua lazima kuna kuanga na warranty ya mwaka moja.
Na sisi hatuuzi warembo. Sisi hatuuzi. Wewe venye umekuja hapa, si wewe umekata, kama unakataliwa, unakata, kama unakubaliwa. Sisi show yetu ni kuleta wasee pamoja, wasee wako single wapatane. Show inakuanga hivi hapa, unapata kuna kupatana, kupendana, kuoana, nyinyi muendelee na life. Sisi unajua ingekuwa ati tunauza warembo ama tunauza wanaume, ndio unasema mambo na warrant. Hapa hatuuzi ama nini. Hapa ni wewe mwenyewe unajitetea venye wewe umekaa kwa show, Umejitetea mara kadhaa, but sasa wale watu tunaleta ndio hamkubaliani. Eh? Ndio sasa tunataka tukuletee wengine, ule mwenye mtakubaliana, nyinyi mkienda muende sawa. Na tukatoa suggestion tukasema wewe umekuwa jamaa mpoa, tumekuwa naye kwa show na umetoka mbali. By the way, umetoka mbali ndio maana umetoka Bungoma. Umekuja Nairobi na sisi hapa Nairobi tunaanza bana hapa Nairobi mazee kutafuta place yote tunavyo lazima tutafute bana, maisha ni ngumu eh.
Ama Sentava tufanye hivi. Niende niuze kale kashia ka nyumbani nihamie huku karibu. Karibu na Nairobi, yani ni kama hiyo ni kama warembo huku hawataki long journey ama ni nini.
Azinuende uuze nini nyumbani?
Niende niuze sehemu yangu ya shamba kidogo, alafu nikuje kama mfano ninunua hapa Nakuru. Hiyo ikoje? Ni kama nimeona the main point nimeona ni long journey inatisha warembo ama nini?
Uko na shida eh? Sasa ndo maana sisi tumesema tuko na solution. Wachana na shamba, hatuendi uuze shamba sijui nini. Vitu za nyumbani wachana nazo, hizo ni za nyumba, za nyumbani. Inafaa una hustle hapa Nairobi. Ndio maana tumetoa suggestion mambo na kazi, uhustle utoe Nairobi kupeleka nyumbani.
Nyumbani.
Usifikirie sasa mapenzi ifanye uuze shamba ukuja Nairobi, akili yako ni mzuri. Eh? Wachana na mambo na shamba tutoe hapo. Guys maze, hapo director tutacut.
Yeah.
So hebu ambia tu finalize sasa. Ambia wasemu tunataka, alafu sasa hujatujibu. Unataka kazi ama hutaki? Hatutaki condition. Pia sisi tumejam. Unataka kazi ama hutaki?
Kazi nataka.
Unataka.
Yeah.
Sasa tutakuorganizia. Huyu jamaa kae Nairobi bana. Huyu jamaa tutakuwa hata wewe tunaweza kuweka kwa show bana, tukue ukuwe una host hapo. Unaweza host show.
Naweza.
Eh?
Mkinifunza pole pole nitajua.
Tukifunza pole pole utajua. John Cena huyu jamaa tunaweza muweka kwa nini, si ndio?
Nitajua.
Lakini kama ashapata mtu.
Apate mtu tumweka hata atakuwa na host sometimes bana. Jamaa si ndio?
Experience.
Yeah, nitafurahia pia.
Utafurahia, si ndio? So ambia guys, umesema unataka comedian. Kitu kingine yenye unataka maybe kwa dem. Dem anakaa aje?
Dem ako medium na isikuwe sura personal my friend. Hiyo ni unaonaje Sentava?
Ni wewe unataka dem, eh? Sasa sema dem unataka anakaa aje, ni life yako.
Ule mrembo mchocolate. Alafu karibu tunalingana.
Karibu mnalingana.
Yeah.
Okay. So guys maze, songa hapa, angalia pale vizuri, kaa straight ndio watu wakuone. Tuko na Kevo hapa maze. Bado nataka mtu. Mmesikia maneno yake, tumeamua tukae na yeye Nairobi, but ako na conditions zingine hata hazieleweki, unaona? So guys maze, kama umeona Kevo ako sawa, chapa WhatsApp number, inbox my WhatsApp number hapo 0795968188. Inbox pale maze, niambie Kevo ako sawa, unataka kuvuka na yeye. Unaona? So ama ni aje Kevo?
Iko sawa.
So guys maze, tutakatana hapo. Nyuma ya kamera maze, John Cena Silver TV, kimbia pale, subscribe, subscribe. Akona channel mbili. Moja ni The Silver Family. Kimbia pale maze, subscribe, subscribe, continue sharing, sharing. Ingia pale WhatsApp kama unataka mtu. Maze, sasa hiyo ndio hiyo maneno ndio Kevo alikuwa amesumbua nayo asubuhi, tukaamua tulete kwa show at least watu wajue progress iko aje ama ni aje. Ambia wasee wa subscribe.
Wase wa sasa wanasema aje?
Guys, please guys subscribe to Sentava Show. Angalia pale.
Follow. Wa follow show ya Sentava.
Sema subscribe.
Subscribe ama
Subscribe.
hiyo jina ni ngumu man.
Sema subscribe.
Subscribe ama inaendaje?
We, huyu atakula mdomo. Please subscribe to Sentava Show.
Please subscribe to Sentava Show.
Bro. Kwani ni Sprite? Subscribe.
Subscribe.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so guys, unarudia tia. Huyu jamaa, guys, bye. Waambie bye.
Bye.
So guys, maze, thanks for watching. Subscribe, subscribe, continue sharing, sharing, sharing.